Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Ijumaa ya wiki hii tarehe 24 itatoka rasmi album ya AKA, itakuwa ni posthumous album, album ambayo imetoka baada ya kifo chake tangu ayage dunia tarehe 10 mwezi huu. Na ujio wa album hii iliwekwa wazi na familia pamoja na wazazi wake kuwa itatoka kama ambavyo ilikuwa imepangwa tangu msanii huyo alithibitisha hilo mwezi Novemba mwaka 2022 enzi uhai wake. Na hii ni album yake ya 4, lakini itakuwa ni album yake ya kwanza kama nilivyokuambia, posthumous album, album ambayo inatoka huku tayari msanii akiwa amekwisha kufariki. Sasa Mass Country hii leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa The Late AKA ambao unatumiwa sasa na uongozi wake umekwisha kuthibitisha jumla ya tracks pamoja na title ya ngoma zenyewe. Album hii ya Mass Country itakuwa na jumla ya tracks 16 na kazi hizo ni pamoja na Last Time, kuna Raymond Z, Raymond ambayo ipo na Nasty C, tayari imekwisha kutoka kama lead single. Kuna Kampan ambayo pia imetoka hivi karibuni, yupo na Kendo Minaj, msanii na pia producer kutokea nchini Nigeria, imetoka pia kama lead single. Kuna Dangerous, ni single ambayo kamshirikisha Black pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Nadia Nakai. Kuna Mbuzi, hii ni freestyle, yupo na Thato Soul. Kuna Prada yupo na Kulichana. Kuna Paradise yupo na Musa Keys pamoja na Jiki. Kuna Everest, kuna Army, hii ni bonus track. Kuna Diary ama Anxiety, kuna Amapiano yupo na Ray Z pamoja na Weathered Easy yupo na Black pamoja na Yanga Chief. Kuna Crown yupo na MT pamoja na Manana, na pia kuna Sponono, hii yupo na Sjava, D31 Chopper pamoja na SON. So hizi ni tracks 16 ambazo zinapatikana kwenye album hii, na kama nilivyokuambia ni album yake nne, album ambazo zilitoka hapo mwanzo ama aliziacha enza wake. Album ya kwanza ilikuwa ni Alter Ego, hii album ilitoka mwaka 2011. Levels, album hiyo ilifuatia mwaka 2014, na Taj My Blood album ambayo ilitoka mwaka 2018. So mwaka huu 2023 ni Mass Country Ijumaa hii. Kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Manager.